Mmejipanga vizuri Yanga?
Kila hatua.
Manake mnakutana na Simba ambayo imeimarika kwelikweli, Simba ambayo wako sawa sawa kwelikweli na wanajinasibu kwamba hawataki kuwa wanyonge tena kuelekea gemu ya kesho.
Mtazamo wako.
Ndio nimekuuliza hilo swali, wewe unaonaje? Manake mimi nimenukuu maneno ya mashabiki wa Simba
Sisi tuko sawa sawa. Wapi?
Ambao leo wametukimbia, lakini mkai.
ambao leo wamekimbia.
Majina yao unayajua waliokimbia.
Nitajie.
Wa kwanza ni Mikoi Kisugu.
Okay.
Wa pili mzee Masatu.
Ah.
Usumbufu sana. Yule mzee alosema sijui la kwanza tushangilii, la pili tushangilii, lakini leo kakimbia.
Ndio.
Paul Mkai, tunafahamu ni mchezo mkubwa sana kwenye bara la Afrika na nchi ya Tanzania.
Ndio.
Tunafahamu sana. Lakini moja vitu ambavyo vinakwenda kuishusha thamani dabi ni Simba kufungwa kila muda.
Yeah. Yeah.
Nimejaribu kufanya utafiti duniani, sije kuona kwenye dabi mtu anafungwa mechi tatu mfululizo.
Ah, kwamba yeah.
Na ukiangalia dabi hiyo, thamani ya ligi hiyo imeporomoka. Mfano leo hii ukienda nchini Uingereza kuna klabu inaitwa Everton. Ukiangalia kwenye series ya msimamo unaikuta iko 18 ya 17.
Ah, sasa hapo kuna mawili. Inawezekana thamani ya ligi bado ikawa juu, lakini timu yenyewe ambayo mnakwenda kukutana nayo kwa maana ya pengine Simba, wao wamekuwa vibonde kwenu.
Na ndio maana tukasema inawezekana.
Yeah.
Everton kuna nafasi ya 17 akija kucheza na mtu ambaye yuko top number 1 Liverpool, lakini matokeo hayatabiriki. Unanifahamu vizuri?
Ndio.
Lakini leo hii Simba tumemfanya kama vile samaki. Unajua samaki unapotaka kumla, unamla hivi, unampindua na hivi.
Yeah.
Na nikuhakikishie tuna sababu zaidi ya milioni 1 kumfunga Simba.
Yeah.
Zaidi ya milioni 1.
Mia, okay.
Milioni 1. Simba sababu ya kutufunga sisi ni tatu. 1 mpaka 3. Ya kwanza ya Simba, ukiwauliza wenyewe wana Simba, hakuna mwana Simba yoyote atakayekaa kwenye chombo cha habari, atakaa kwenye kijiwe akasema sisi tunakwenda kumfunga Yanga kwa sababu ubora wa kikosi chetu. Unanielewa Mkai?
Nakuelewa.
Mtu wa Simba akikwambia tunakwenda kumfunga Yanga, anakwambia mpira ni dakika 90. Mtu wa Simba akikwambia tunakwenda kumfunga Yanga, atakwambia kwa sababu tunacheza nyumbani. Unanielewa vizuri? Lakini mtu akikwambia tunaifunga Yanga, inawezekana kuna ule upande ambao umeujadili hapa kupitia saikolojia chambua, wao ikawa kwa vizuri zaidi. Sio, unaelewa? Lakini sisi huko tumeshama. Tunaamini mpira duniani unapelekwa kisayansi. Na haya mambo ndo alokuja kuyapigania kwa wingi sana nani wetu? Nani Engineer Hersi. Ametuondoa kabisa kwenye hizo tamaduni ambazo ndugu yangu Juma hayo amesema sijui palitokea sijui bibi moja sijui nini. Huko sisi kwetu Yanga hakuna.
Ah, bwana, uhakika hakuna.
Hakuna 100%.
Haya, hilo la pili, la tatu tumalize.
Hilo ni la tatu kwenye vipande vya Simba. Lakini sisi tuna sababu ya milioni 1. Moja, nyinyi wachambuzi wote hizi vyombo vya habari, hususan Crown, mnatambua ubora wa klabu ya Yanga. Lakini sio ubora tu, quality ya mchezaji mmoja kwa mmoja mnatambua. Leo hii hakuna mtu yoyote ambaye atamani kuna mtu kama Stefano Azizi,
Du.
DGDR. Juma anafuatilia zaidi, nafikiri anajua hilo. Tunawaheshimu Simba, tunatambua kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, lakini tunaamini tunakwenda kupata matokeo 100% mchezo wa kesho.
Haya bana.
Godi, kwa vizuri.
Niko vizuri sana.
Mbona kama una wasiwasi jamangu?
Nilikuwa naangalia hapa mifumo ambayo Hans Rafael ameacha, nikasema huyu Hans hakujua namna ambavyo tutaingia kesho.
Hakujua.
Hakujua.
Mnaingiaje kesho?
Miguel Gamondi ana plani nzito kweli kweli. Unajua kabla ya Ibrahim Bacca kuumia, tulikuwa tumepanga kufanya jambo zito la kiadui. Ile 3-5-2 ilikuwa inatakiwa ende kafanye kazi yake.
Naona unautamani ubao Godiana.
Ubao nimeutamani, lakini kesho tutaingia na jambo zito. Yani nilivyokuwekea hivi hivi, huu utata utakuwa sio utata mdogo. Huu utata nilokuwekea hapa. Yani huyu ni Dickson Job, huyu ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Unajua katika mabeki wote katika ardhi ya Tanzania hakuna beki ambaye ana uwezo wa kupiga pasi sahihi kwenye njia za mipira wa kumzidi Bakari Nondo Mwamnyeto. Ndio maana nimekuwekea hapa Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini juu yao kuna Khalid Aucho ambaye atakuwa anapokea mipira katika hizi zoni. Huyu unayemuona huku, huyu Huyu ni Shadrack Kiboka ambaye hii njia yote hii ana flow mwenyewe hii.
Kuna kapo.
Wala hitaji mtu wa kumsaidia. Hii ni zaidi ya SGR, yani unaijua wewe. Kwa hiyo huyu bwana mkubwa huyu tutamkabidhi upande ambao atakabwa na atakuwa anashambulia yeye. Sio atakaba, atakabwa na atakuwa anashambulia mwenyewe. Huyu Shadrack Kiboka wakati huo kwenye ubora wake yao yao kwa sio tola. Naye anakabidhiwa majukumu yale yale aliyokabidhiwa Shadrack Kiboka.
Kutoka huko anapita huu.
Yaani ni sia kama kipanga huyu. Alafu hapa juu ya Khalid Aucho utamkuta Mudathiri Yaya basi amekaa pamoja na Stefano Aziz Ki.
Okay.
Magician. Magician kazi yake itakuwa moja tu, kupokea mipira kwenye upande wa Maxi Mpia Nzengeli au kwa Pacome Zouzoua.
No.
Hawa Pacome Zouzoua na Max Nzengeli watakuwa na switch upande. Mara utamwona, yes, utaona, lakini watakuwa sio kama mawinga pase.
Wanapishana tu hapo. Yeah.
Watakuwa kama mawinga midfield. Alafu juu yao utakutana na Prince Mpumelelo Dube.
Shinda hiyo.
Wakati huo Clementino
Mzize.
yani anasubiri Max amchoshe mtu, Pacome amchoshe mtu. Baadaye anaingia yeye, Mudathiri anaenda nje, alafu Pacome anarudi eneo la hapa. Alafu Mzize anakuja kucheza. Hili balaa tumemwandalia Kolo.
Yani Godianga kwa namna tu kwenye ubao hapo ushamaliza kila kitu.
Shughuli imeisha.
Wala we huhitaji kuongea sana.
Mimi wala sihitaji, ubao tu umenitosha.
Ya watu wananiburudisha. Yaani unaona mpira umekuwa mwepesi sana.
Karibu.
Na mimi nilikuwa natamani nafasi ya Jumayo hapa Crown ya Godi yangu. Ameeleza kwa mapana sana.
Na kuna kitu kimoja ujue, kwanza timu yako yoyote ile Tanzania, kama hujakutana na Yanga Africa, basi ujue timu yako haijapimwa na TBS.
Aha, twende kazi mashabiki. Yeah. Yeah.
Hivyo
Ya Yanga Africa ndio TBS ya Tanzania.
Yeah.
Kwa sababu yao nakwambia hivyo, timu zote zilizocheza na Yanga ndani ya msimu huu, mtu akifungwa goli anasema afadhali mimi nimefungwa goli moja. Sawa.
Wamesema watu, nimesikia.
Wapo na huyo huyo Simba tunaenda kukutana naye. Sawa. Mechi ya kwanza ngao jamii tulikutana naye sisi tukamfunga goli moja. Sawa, wakasema wana kikosi bora na wakaenda kumsajili Ateba. Sasa tokea wamsajili Ateba bado hajakutana na TBS.
Ambayo ni kesho sasa.
Kesho ndio wanaenda kukutana na TBS kwenda kupimwa. Mimi nataka kuzungumza kama Simba anatoka kesho, mimi nitakuja hapa mninyoe upara.
Asi utakuja hapa tukunyoe.
Upara.
Upara kabisa.
Upara kama Simba atatoka. Kama kesho Simba atatoka.
Na wembe, na wembe, upara wa wembe kabisa.
Upara wanyanyolewa na wembe Juma.
Bwana,
Upara wanyanyolewa na mashine.
mkali wa dimba.
Bwana.
Jumatatu mimi mzee nakuja na sabuni pamoja na wembe.
Kwanza
Mimi Jumatatu kama nakuwa nayo standby hivi.
nataka nimtafute Kisugu
Jumatatu uje bwana.
Hiyo zamana hiyo unaitoa wapi?
hapa. Aniambie
Hiyo kuniambia mimi nije nafasi unaipata wapi?
Yako
Nakwambia tunaenda kuangalia gari kasi chini ya goli 4.
Bwana Kisugu vipi bwana? Mbona amewaachia watu wanatamba hapa?
tena.
Kisugu ndo maana akakimbia.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.